Emergency unit.
Na wahudumu wa afya sasa wameeleza hofu yao kufuatia ongezeko la visa vya matumizi mabaya ya dawa, hali ambayo wanasema inaendelea kuwa changamoto ya kiafya katika jamii. Wakizungumza baada ya matembezi ya kuadhimisha siku ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati na ulanguzi, wahudumu wa afya mjini Eldoret wamesema dawa za kupunguza maumivu ndizo hutumiwa vibaya zaidi kote ulimwenguni ikilinganishwa na dawa zingine. Wameongezea kwamba pombe ni mojawapo ambao pia vile vile hutumiwa vibaya, huku kaunti ya Uasin Gishu ikinakili asilimia 50 ya matumizi hayo mabovu na kufuatwa na tumbaku na bangi.
In Kenya, it is estimated that almost half the population, 40 to 50%, have used alcohol and other drugs, inappropriately, one time or the other. And even us in the medical world, we used to say in the past that maybe a little alcohol is safe. But we've taken a position based on studies from our team here and elsewhere in the world that no amount of alcohol use, no amount of inappropriate or illicit drug use is safe to human health. And therefore, we are taking a position similar to the one that we take in corruption to say that we should all be zero tolerant to alcohol, illicit drug use, and any other substances.
We have opioids, we have antihistamines, we have painkillers, and the percentage is going up because from the last data we have is around 20% of such of abuse using this prescription medication. And of note is because of easy access, we find we are the ones who abuse as compared to the general population.
Mtazamaji, tukiachana hayo, zaidi ya maafisa 40 wa polisi wamefuzu baada ya kupokea